Ila sina muda mrefu, nataka niwahi nyumbani.
Ngapi? Bwana, nimehangaika sana. Yaani hadi kufika.
Pole sana.
Kuna mgeni.
Bwana, kuna mgeni hapa. Bwana, huyu ni binti yako. Anaitwa Aisha.
Oh.
Sawa, ongea haraka haraka. Maana nimetuma kibiriti hapa nyumbani. Nataka niwaishe.
Hata mwenyewe pia sina maneno mengi. Vipi, unaendeleaje?
Mimi sijambo.
Dada yako siku nilikutana naye aliniambia kuwa unaumwa, nikajua labda umeumia au unaumwa sana.
Kawaida tu, kawaida tu.
Sasa mbona unanijibu kama hivyo? Hujapendekezewa kujua hali yako au?
Unataka nikujibu vipi yani?
Sana majibu ya kunijibu kweli. Mimi nakuuliza kiustaarabu, wewe unanijibu jibu makato makato.
Sikia nikwambie, sikia nikwambie kitu kimoja. Nachelewa yani. Ongea chapu chapu kwa nenda katika main point yani.
Hata kwenye pointi yenyewe kwenda hivyo ndugu yangu, yaani kama unanikata yaani nje nje. Hata sijui nianzie wapi. Maana kama unanijibu shortcut shortcut sikuelewi.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Naona mada ya kuongea huna. Niache mimi niondoke niwashe kibiriti nyumbani. Niache!
Una nini? Yaani mimi nakaa mtu namshobokea pale. Kanichukuliaje labda? Kabadilika, yani si upoje, si alikuwa ananitongoza mimi wananitaka. Leo ananifanyia mambo haya jamani kweli. Ila bi bwana.
Sasa hivi mzima wewe?
Salama. Mzima sijui wewe.
Ah, nashukuru Mungu.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu kae.
Da.
Karibu sana.
Haya, asante.
Yako.
Baba basi mimi
Haya mwanangu, hamna shida.
nimekuelewa.
Okay, kwa hiyo uko tayari kumpokea Bwana Yesu.
Hapo kidogo ni kama changamoto.
Kwa sababu gani dadangu?
Mimi Muislamu na hayo mambo
Yaani unajua Yesu alikuja kwa ajili ya wote, wote wenye mwili kama mimi hapa. Yanaposema wewe ni Muislamu na mimi ningesema hivyo kwamba na mimi na dini yangu nahisi ingekuwaje?
siwezi jua, maana mimi imani yangu kwa kweli kusema si kumpokea Yesu hapana. Sijawahi na siwezi jua vile. Kwa hiyo siwezi kukubalia kwa hiyo.
Basi Yesu ni wa amani wa wote wenye mwili kama nilivyokuambia, ni wa amani, ni wa upendo. Mimi nimeitwa kwa kazi maalum ya kuwahubiria injili watu.
Cheza unapocheza ukitoka hapo kao.
Niambie.
Safi mzee wangu.
Ndio.
Mimi bwana nimetokea mjini, nimeelekezwa hapa na baba mdogo Shadrack.
Yule mchungaji?
Yes.
Ndio.
Shadrack ndo amenielekeza hapa, lakini aliniagizia hadi mimi kufika hapa ni baba yangu.
Baba yako.
Ndio.
Baba yako nani tena?
Babangu kwa maelezo kwamba ni mtu ambaye unafahamiana naye, anaitwa Mwenya.
Muhenya.
Ndio.
Bwana hapo umefika.
Yeah.
Bwana yule baba yako mimi nimesoma naye shule.
Eh bwana, hongera.
Na sasa hii mimi ndio nilikuwa naongoza kipindi hiko.
Wewe ndio ulikuwa kichwa. Alinihadisia.
Usiseme kwenye hesabu hapo.
Ila nikatamani kumjua, yani nikatamani nikufahamu. Ndio.
Bwana hapo umefika.
Yeah.
Bwana yule baba yako mimi nimesoma naye shule.
Hubiria injili watu.
Cheza unapocheza ukitoka.
Huyu kijana kama nafahamu.
Kijana kaa hapo bondeni hapo muoni kufanya ngolo zake.
Sasa hii injili yose imepinda, inaonekana imepinda dunia, yani imeshamkamata. Hao ndio wanaotumiwa na shetani. Inabidi muwe makini nyinyi mabinti ambao mko kwenye hiki kijiji, hatari sana.
Wewe ndo kama
Napokuambia Yesu anaokoa, maana yake anakuokoa pia na hayo ambayo yanakuwa kama magonjwa haya, wagonjwa wauni hao wanaweza kupita sehemu. Yaani wewe ukiwa na Yesu tayari umepata utiisho.
sasa, kwa nini kama ulimuona Yesu kwani usimhubirie hilo jambo la Yesu?
Shamhubiria injili yangu alichonifanyia kwenye kile kijiji kwa kijiwe kile. Lakini sijakata tamaa kwa sababu Yesu anasema duniani mnayo dhiki, mjipe moyo mtashinda. Kwa hiyo ipo siku naamini ya kwamba atabadilika. Mungu ni wa taratibu. Hata wewe uliposema kwamba dini yako ni ya Kiislamu huwezi kupokea Yesu. Yesu ni wa amani, sio wa ugomvi. Kwa hiyo mimi nimetimiza wajibu wangu kukwambia kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yetu. Ukimpokea unakuwa huru. Using'ang'anie dini kwa sababu dini haitakupeleka mbinguni. Dini ni ya hapa duniani. Yesu yeye sasa ndio wa mbinguni. Ukitoka dunia unaenda kuonana naye sasa. Ile dini unayozungumzia sasa hivi hautakutana naye. Kwa hiyo chaguo ni la kwako, mimi nimefikisha. Mungu akubariki.
Sawa, nawe kubariki pia, nimekuelewa.
Haya, umesema unakaa huku unakaa huku.
Mimi nakaa huku naelekea Saluni.
Okay.
Haya, Mungu akubariki.
Haya.
Amen.
Eh bwana, hongera.
Sasa hii mimi ndo nilikuwa naongoza kipindi hiko.
Wewe ndio ulikuwa kichwa. Alinihadisia.
Usiseme kwenye hesabu hapo.
Ila nikatamani kumjua, yani nikatamani nikufahamu. Eh bwana, kweli ama kweli leo nimemwona mzee Ngadu. Ama hakika.
Ndio mimi hapa.
Sasa kutokana na muda umeshakimbia, jambo ambalo limenileta huku, aliniambia kwamba kuna shamba anatakiwa unionyeshe.
Ndio.
Si kuna shamba linauzwa.
Sana.
Kwa hiyo ameniambia unionyeshe hilo shamba, then niliangalie, alafu tufike mwafaka, nimrudishie nini majibu ambapo kamili.
Shamba lipo.
Naam.
Shamba lipo. Tena kubwa tu.
Sawa sawa.
Hapo cha msingi tuelekee shambani.
Okay, sawa, lakini huyu ni binti yako uliniambia?
Mwanangu mimi huyo.
Eh?
Unanichanganya rafiki yangu. Chongo lizi.
Oya, vipi mwanangu hapo?
Mwanangu wa kwanza.
Ana mchumba? Ana mchumba au ana mtu yoyote ambaye labda atarajia kumuoa?
Kijana.
Usishtuke bwana.
Twende bwana, twende kwenye shamba huko kwanza tukaoneshane huko.
Ndio.
Tutazungumza usijali.
Basi haina shida. Haya. Aisee, Lengadu. Ndio.
Mwanangu Aisha.
Abe baba.
Napeleka mgeni shamba.
Haya sawa.
Sio mbali lakini.
Wewe pika pika.
Haya.
Sio mbali.
Hapo sasa.
Aisee.
Bwana, tupo.
Nimeyapenda mazingira ya huku.
Ndio mazingira yetu haya.
Matunda, miwa,
Hapo hata na wewe ukija kupatiwa shamba, lazima vitu mnapanda tu mna.
ni kweli. Nimepapenda bure.
Basi tuelekee shamba liko hapo. Haya.
Mwanangu hapo.
Mtu vizuri.
Uhakika mwanangu, mbona hivyo? Unazingua mwanangu. Vipi lakini? Mwanangu unaweza nikakaa mara moja? Maana vita niongee na wewe.
Karibu wewe kaa hapo ulipie nauli wala.
Vipi mwanangu? Sasa bwana ndugu yangu, mimi nakuja hapa nina jambo mwanangu. Maana nga mazingira yangu mimi kwa magumu sana. Yamefanyika sielewi yani. Yeye mwanangu hamna mtu yoyote ambaye umesikia mwanangu ana kibarua hivi mwanangu mimi kagumu tukapige.
Kibarua hicho unachomaanisha kinachopelekwa posta au kibarua gani?
Yeye mwanangu inamaanisha kazi mwanangu, kazi yoyote ile mwanangu.
Hauna kazi wewe.
Sina kazi mwanangu, mimi nipo tu mwanangu mtaani.
Sasa sikia mwanangu, kazi ipo, kazi unapata.
Ndio.
Kuna roho
Mwanangu Rosi hapa babu, unazungumza roho gani mzee?
hiyo kila mtu anayo, namaanisha roho ngumu, yani ni kazi. Sio unapewa kazi afu dakika za mwisho ashindwa kuzitendia balia.
Mwanangu, mimi mpaka nimekupata hapa mwanangu. Yeye mimi niko tayari kwa lolote mwanangu.
Shamba zuri. Unaona? Sawa.
Sasa sikia. Mimi kuna mzigo unaingia Tembwe.
Nipangilie mwanangu.
Nimemgia mzigo mdogo wangu kibegi, dakika za mwisho kaniletea mapepe kanzulumu hela yenyewe yote. Si unajua zile. Maana mimi kwa business zangu za nguo lakini nishaacha michongo hiyo.
Unajua? Sasa hivi mimi naingiza mabogi utawala na chepea chepea nafungia kazi watoto kama nyinyi utawala.
Hapa katika mabogi na mzigo hapa sijakuelewa ni maanisha nini yani. Hebu ninyoshe maelezo yani mzee.
Sasa usichelewa wewe nini mzee baba? Mbona ile namna gani? Mimi hapa nazungumzia marijuana, yani ile jinsi gani? Sasa kuna nini? Boy, mbona mikazi zito?
Mwanangu sikia nikwambie. Mimi katika mazingira yapo yani. Yaani sikufikiria kuyafanya katika maisha yangu yani.
Wewe ulikuwa unataka kazi gani?
Yaani mwanangu nataka kazi ya halali kabisa ambayo wewe hii ya halali, sio kazi kama hizi hapo mzee.
Baridi sasa mbona nikolomea? Nenda kama ntilie huko, nenda kauze uchukue tatu tatu zako kauze mantilie.
Basi baridi mwanangu, haina shida.
Roho ndogo nasema una roho afu roho ndogo.
Mwanangu sio kazi yapo hiyo.
Wewe unapita hivi boy wewe.
Baridi mzee.
Wewe chukulia mambo wewe boy wewe.
Wewe kazi gani mwanangu?
Unataka kazi gani?
Kazi gani unanipa?
Eh? Wewe mtoto wa kiume unachagua kazi.
Mbona ukisikia kazi sio kwa hapo mzee.
Nenda kwa mantilie huko kachukue tatu tatu zako wewe boy.
Baridi mwanangu, bora hata nyumbani kwa kazi yako wewe mzee.
Kama ulivyoliona.
Naam.
Niambie sasa. Tunafanyeje?
Mimi bwana, shamba nimeliona na nimelipenda kwa sababu mazingira yake ni shamba ambalo kwanza nikiangalia sitopata gharama kubwa kusema labda kutafuta maji hata kuna kitu nataka kuwekeza hapa.
Maji yapo, maji yapo hapo, maji yapo. Yaani upati shida yote hiyo.
Hivi yule bwana wako yule nani? Hivi unawasilianaga naye siku hizi?
Simtaki, nimemkaushia.
Sasa kwa nini basi?
Mimi sasa hivi bwana bwana vingi naona. Nataka nikapime kwanza. Bwana bwana hapa, bwana kote kazi gani?
Ukapima nini? Umepata tukuelewa.
Kapime afya.
Ukimwi tena?
Ndio. Bwana wadudu nakwambia hapo kuna wadudu hapa.
Tunakaa mkoshi na anakosaje wadudu? Mkoshi unakosaje wadudu? Wewe unaponda kwenda kupima ukimwi ndugu yangu.
Nikapime afya shule.
Makubwa umefikiria nini?
Mimi nitamshawishi sana baba kuhusu hili swala tulimalize haraka.
Mwanangu Aisha. Aisha.
Abe.
Njoo chukue mboga.
Mimi sijui naweza kukaa hapa.
Weka. Mwanangu. Mboga binti yangu, aje chukue mboga hapo. Akorofishe mambo. Njoo chukue mboga. Wewe ni baba sasa.
Ni kweli, ni kweli. Sasa baba, kuna swala niliongelea.
Peleka ndani huko ofisi mgeni eh.
Mgeni begi ni
Mi sio mkaaji,
Huyu naona naondoka huyu sasa hivi mwanangu.
mi sio mkaaji.
Haya sawa.
Haya. Ndio.
Kuna swala tulilongelea kuhusu huyu binti yako.
Ndio.
Nilikuuliza kama muda ana mahusiano na mtu labda na mtu.
Basi kutokana na uhusiano wa kwangu mimi na baba yako, hii binti nakupa.
Nitashukuru sana. Na mimi hiyo ndio kitu ambacho imenifanya nizidi kupenda mazingira ya huku, kwa sababu kwa story ambayo amenielezea babangu na wewe tena unaniletea kitu chengine. Jamani.
Sasa ndio kijana mtwe mahali sasa, so mnakuja mnanyemelea tu mnachukua mnaondoka.
Na ndio maana nikakugusia wewe moja kwa moja. Kama nilikuwa nataka kuchukua kinyemela nyemela, basi mimi nisingekuambia chochote.
Yaani mimi ugonjwa wangu ni hela tu.
Kwenye hilo mzee wangu, ondoa shaka. Nikiongea na babangu na anavyopenda sifa na tena uzuri wenyewe wewe rafiki yake. Swala ishakuwa simple.
Na yule bwana anapenda sifa yule.
Ni kweli. Hiyo ndio kawaida. Sasa mimi nisikae sana.
Basi mimi mwenyewe ngoja niwaache, ngoja nikuletee nani Aisha amsindikize angalau hata kidogo, mimi nipo ndani.
Basi sawa.
Mwanangu Aisha.
Abe baba.
Haya, njoo msindikize mgeni na anaondoka huyo.
Haya.
Haya haya. Basi kijana, nikutakie kila heri.
Sasa haina shida, haina shida mzee wangu.
Mungu akutangulie kwenye daladala huko, kwenye usafiri, kwenye vyombo vya moto.
Tutaonana tena. Naam.
Basi Mungu awe pamoja na wewe.
Amina.
Ah, sawa. Bwana sisi ngoja Aisha anakuja kusindikiza mara moja.
Aya. Aya.
Sawa sawa.
Aya.
Utamsalimia baba bwana.
Haina shida baba.
Haya.
Hatari.
Ndio anataka kuondoka mimi.
Ondoka ondoka, anataka ondoke sasa hivi, msindikize nje.
Haya.
Aya.
Madudu hapa. Tunaenda mkosi.
Nashukuru. Kwanza nashukuru nimefanikiwa na pia nimependa sana mazingira ya huku kwenu.
Umependa mazingira ya kwetu wakati huku ni
Yaani Hakuna hata mazingira mazuri, hakuna mambo mazuri kijijini huku.
Ni kweli huku ni kijijini, lakini kwa upande mwingine kijijini ni pazuri kwa sababu kwanza hakuna gharama. Ukiangalia kama hivi kuna miwa ipo, visamvu kama hivi, mboga hizi, kuna matunda mapapai. Yaani nimeona kwanza mazingira yake mazuri. Unaona? Hakuna hata kelele kelele, licha kwamba nimekutana na kisanga humo njiani wakati ninakuja, lakini kheri inshallah nimefika salama.
Unakutana na kisanga.
Ah, hayo hayapaswi sana kuyazungumzia, cha msingi tuachane nayo. Sasa Aisha, labda nikwambie kitu samani, lakini kama nitakukwaza.
Bila samani.
Unajua babako na baba yangu mimi ni watu ambao wanafahamiana vizuri tu. Sasa licha ya kufahamiana, basi wasikuja mimi nahitaji tutengeneze undugu ambao utakuwa na undugu ambao ni wa kudumu, isiishie kwenye urafiki tu. Na undugu unatengenezwa na nani? Mimi na wewe.
Mimi na wewe?
Ndiyo Aisha, nikiwa namaanisha kwamba unaonaje mimi na wewe tukaoana? Sasa unashangaa nini Aisha? Sisi tunaishi maisha mazuri tu eh?
Yaani kwa hilo halitowezekana kwa kweli.
Kwa nini haliwezekani Aisha? Na nilishaongea hata na baba yako ili uamini kwamba mimi siko tayari labda nikuchukue kwa kinyume na makubaliano labda ya wazee. Hapana, nimeshamgusia hata baba. Kwa hiyo nahitaji ruksa kutoka kwako. Ikishapatikana ruksa kutoka kwako, basi naamini wazazi hawana shida kabisa.
Hapana, mimi siko tayari kwa hilo.
Okay, basi sawa, mimi nisikuchoshe, sababu wenyewe wanakuambia mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo jaribu kutafakari, fikiria, pata jibu basi, kwa sababu tunawasiliana na baba yako, naamini hakuna kitakachoharibika.
Sawa, lakini jina lako sitaki kulijua.
Oh, asante. Naitwa Umande. Eh.
Basi sawa, karibu tena.
Aya, asante. Mimi nisikuchoshe, wewe urudi sasa niweze kuendelea na safari.
Haya, tusalimie mjini.
Haya, haya. Haya, siku nyingine.
Haya.
Haya.
Baba, kweli nitafutie mimi mtu wa kunioa? Siamini, siamini kabisa. Ngoja tunaenda huko nyumbani.